Siku ya leo kwetu imetupendeza kwa ajili ya kazi yako nzuri ya kuwabariki na kuwafanikisha na kuwafikisha salama katika hema lako Baba yetu na Mwokozi wetu. Jina lako lihimidiwe. Nasema asante kwa sababu unatupenda Baba yetu. Siku zote unatusikia Baba, na siku zote unatujibu Mwokozi mwema. Nasema asante kwa sababu unapenda kubariki kanisa lako hili. Asante kwa sababu umetimiza ahadi yako. Jina lako lihimidiwe katika jina la Yesu Mwokozi mwema. Amen.
Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Basi niombe bila kupoteza muda na bila kwenda mbali. Wageni wetu karibuni sana na Mungu awabariki sana. Hebu tupige makofi basi mazuri. Haleluya. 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 Na niombe bila kwenda mbali kwa kuokoa muda kutokana na ratiba, mzee wa kanisa tafadhali, karibu sana. Mseme mawili matatu.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya kwa wageni, haleluya. Amen. Amen. Kama kiongozi alivyosema, hatuna muda mrefu sana. Na mimi nitamleta mchungaji wa hapa aje, ndiye atajua atakaribisha nani na nani. Karibu sana. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tupige makofi mengi kwa Bwana. Asante sana. Mungu wetu ametufanikisha kufika salama. Na mimi niombe bila kukawia nimkaribishe askofu wangu Kirigwa aje akaribishe ugeni ambao karibu sana.
Haleluya. Amen. Ninayo furaha kubwa kusimama hapa kwa tendo ambalo ni la historia katika kanisa letu. Kwa muda mrefu tumekuwepo hapa tukiuliza baba yuko wapi, lakini naomba nifurahi kuwaletea baba. Mimi siwezi kujua amesafiri na watu gani, afadhali nimkaribishe yeye, yeye naye atueleze amekuja na msafara gani. Baada ya hapo tuendelee na mengine. Baba Askofu, kwa heshima zote karibu baba, na Mungu akubariki hapa Bubango. Amen. Asante.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninawapenda sana. Sio kwamba nimewakimbia, sio kwamba nimewatelekeza, niko pamoja na ninyi siku zote. Ninaombea na hata kwa ajili ya mshikamano wenu, upendo wenu kwangu pamoja na Mungu wangu ambaye amenifanya niweze kuwa kiongozi wenu, ndio maana mmefika hapa. Kwanza hongereni kwa kazi nzuri. Haleluya. Ambayo hata sijawahi kuchangia bati, lakini mmejenga, mmemaliza. Na nilimwambia askofu na nikamwambia Kirigwa, msinisumbue mimi. Mungu tuliye naye ni mkubwa zaidi kuliko mimi. Amen. Lakini mimi naahidi hapa nitaleta mifuko 20. Nitatuma angalau kidogo kidogo. Na sisi tuna kazi kubwa, ina majengo kama haya manne. Jengo letu lina majengo kama haya manne. Na tunamalizia nafikiri wiki ijayo kuwezeka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu na niwaambie tu kwamba ninawakaribisha kongamano la mwaka kesho tarehe 25. Usije na chakula, usije na hela ya kulala, wewe njoo, utalala utakula. Amen.
Amen.
Tunataka
Kwa kama tipu moja na nusu.
Tripu 1.5.
Ni tipu mbili.
Basi tripu 2 tatu.
Hebu msaidie.
Haleluya. Haleluya. Sasa yeye anataka kukaa mjini, hataki kukaa kijijini. Tutahakikisha anajenga mjini, usijenge kanisa kubwa pale. Anakuja kutuchosha na ujenzi.
Amina baba.
Haleluya. Basi mimi sina zaidi. Nimefurahi sana kuwaona mbele yenu hapa, nina watendakazi. Kwanza hapa nimuinue askofu, katibu makamu.
Ya.
Budogo.
Da.
Budogo.
Ya.
Mpe maiki aongee kidogo. Ikemee kwa jina la Yesu. Hamna nyingine.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Mchungaji Leonard Budogo Rukebesha. Niko pale Nguruka, Makanisa ya Bibi.
Leo ameshinda kuitwa mwimbaji mdogo mno mimi sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Mchungaji mwenye kanisa dogo, sio ndoto yangu, naenda viwango vingine. Ndoto yangu ni kutoka hapa nilipo, nivuke ng'ambo, niende viwango vingine. Ndoto yangu ni kutoka hapa nilipo, wanaonidharau wabaki wanashangaa.
Adui isipate kibali, bali mkono wako wa pekee uonekane ukitawala makusanyiko haya. Tunakushukuru Bwana kwa kuwa ni mwaminifu, nawe utafanya mambo makubwa katika siku ya leo. Wabariki wageni wetu ambao umeshawafikisha mahali hapa. Yote yatakayokwenda kufanyika yafanyike chini ya utukufu wako kupitia jina la Yesu Kristo. Bwana, ninakushukuru katika haya. Amen.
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 Piga makofi na vigelegele. Asante sana. Muda huu sasa ni waruhusu watumishi wa Mungu wakae ili tuendelee na ratiba iliyopo mbele.